Wewe unataka kubeti, nisikilizeni mimi nitachokisema. Usipofanikiwa na kurudishia hela zako, na usipo unipige makofi, weka milioni laki. Simba kesho na suruhu. Mechi ya kesho pacha. Weka hivyo beti. Usipofanikiwa nifuate, nipige makofi na nitakurudishia hela, nikate kichwa, kipeleke kwa Mwijaku kwenye jumba jipya. Na serikali isingilie. Kesho mechi ni pacha.
Kwa ubora huu ambao amemuonyesha Simba, Abdulhak Benchikha kajipata.
Simba na ubora gani ndugu mwandishi wa habari? Kuliko Azam kuna Feitoto, kuna nani Dude pale, kuna kipa. Simba inabomolewa na Yanga tu. Kesho Simba anapacha. Anapiga nini? Pacha. Na Simba kesho asipokuwa pacha, naomba washabiki wa Simba popote utaponiona sasa, William Emediali Mwijaku mtaponiona popote pale, niendeni nipeleke Ubungo Plaza kule gorofa la juu nirushe na serikali isingilie waniache kabisa. Kama Simba kesho atafunga pacha.
Turejee kwenye mchezo wa leo. Miongoni mwa geni kubwa za kisoka hapa nchini Tanzania ni ujio wa mabingwa wa ligi kuu ya England mwaka 1973 na pia alikuwa bingwa ya UEFA Champions League mwaka 1982. Hawa ni Aston Villa ambao waliwahi kufanya mazoezi yao pale katika uwanja wa Kaunda Stadium, uwanja wa Young Africans, lakini walicheza mechi kipindi hicho uwanja wa Taifa, sasa hivi Uhuru, na kutamatika kwa sare 1-1 dhidi ya Young Africans. Aston Villa kipindi kile ilikuwa na nyota kama Aaron Evans, Chico, John Gidman na wengine wengi, lakini leo hapa Azam Complex Mashujaa ni wageni wa Young Africans kwenye michezo ya NBC Premier League, wote wakiwa na michezo 13, Mashujaa akiwa nafasi ya 15 na alama zake 9. Shetani, vipi?
Safi.
Baada ya kupotea kwa kipindi kirefu umerejea.
Unajua kitu kinachofurahisha watu duniani kwa sasa ni da Young Africa. Kwa kuwa ukiangalia sasa hivi watu tunadaiwa mikopo, kausha damu, rejesha sui nini, watu na wake zetu, wame zetu sui nini wanatuuzi. Lakini ukija kwa da Young Africa una 50,000 wewe unakwenda kunywa bia kila siku kupoteza mawazo. Lakini da Young Africa inafanya vizuri. Ndio maana tunasema engineer kaokoa maisha ya watu. Watu wajua, watu watake wasitake wakubali kabisa kwamba engineer kaokoa maisha ya watu kwenye mawazo. Kwa kuwa michezo inatuuzi, wake zetu wanatuuzi, vitu vinatuuzi, lakini Yanga ilivyoboreshwa na engineer sasa hivi raha. Ukiingia kwenye simu raha, yani la la la. Ndio maana mpaka watu tunakuja hapa kuangalia da Yanga Africa kwa ajili ya engineer. Sasa nini sasa tunachokitaka wana Yanga?
Lakini Shetani, michezo miwili iliyopita mlienda sare dhidi ya Kagera Sugar, lakini hapa hapa Azam Complex dhidi ya Dodoma Jiji dakika za jioni bila muda mngekuwa mnapotea. Unadhani shida ni nini?
Mimi kwenda sare na Kagera sio tatizo kubwa. Kwa kuwa kila timu ambayo iko Tanzania ni yai. Timu ambayo ni jiwe ni Simba, ani Yanga. Yanga kila timu inabonda. Kagera kila timu sasa hivi imeweka lengo. Yanga Africa huwezi kumshambulia ukamfunga. Kila timu ambayo iko kwenye ligi ukimshambulia Yanga utafungwa. Kwa hiyo kila timu mpaka Simba wanakuja kwa da Yanga Africa kwa ajili ya kuzuia. Ndio maana ukaangalia Dodoma Jiji amecheza mechi marahisi wa kulala na kusimama. Kila kidogo kidogo anarara ili dakika zifanyeje? Ziende. Lakini da Yanga Africa kipindi cha pili dakika ya mwisho akamla kitu. Ina maana huyu kama Kagera kasuru sasa hivi anatamba, lakini ajue kwamba mzunguko wa pili Aziz Ki atakuwepo, atambomoa tu. Ndio maana nakwambia kwamba kombe la NBC, yani watake wasitake vyovyote vile, Yanga anabeba mara 300. 300 ni comedy, mara 5 mfululizo. Hakuna timu itaothubutu Tanzania, itaoleta pua, itaoleta kimbelembele kuchukua kombe la ligi ya ndani ni da Yanga Africa. Kuna timu itakuwa inakuwa ya pilipili tu, inayovaa nguo nyekundu, lakini da Yanga Africa chukua timu ya pili. Leo Mashujaa anampiga goli 2 hapa kwa Mkapa, kwa nani Chamanzi. Anakufa goli hizi 2. Ndugu mwandishi wa habari utanitafuta. Kwa kuwa huku nina beki mimi, huo ukuta hapenyi mtu. Nina Pacome, kuna striker niyo sajili kama umeiona.
Joseph Guede.
Huyu jamaa Guede ni mrefu, ana uwezo wa kula kuku watatu.
Lakini hajafunga mpaka sasa hivi, wenzako wamefunga.
Anyway, unajua siku zote ukitaka kwenda sehemu pajui lazima utauliza. Siku kishakuwa utakuwa unakuja. Hii dude ndio linaanza kuzoea na wachezaji. Hivi engineer amsajili mtu aende kabisa akutane naye. Wewe unafikiri anachukua tu na kuweka? Anamkagua na muangalia. Engineer akosei bana. Angalia Aziz Ki. Limguu limoja la Aziz Ki la kushoto sana ni kikosi lote la Simba. Angalia Diarra, Anataka mpaka radi. Hivyo nafikiri injinia kamleta huyu ni mtu mzuri, hata Mayele mwenyewe anasubiri. Sasa huyu striker
Yaani Fisto huyu anasubiri kwa Joseph Guede.
nani?
Mayele huyu na Guede hatari.
Sasa wewe huwezi kuchukua Mayele mkamlinganisha yule jamaa aliyokuja. Jamaa anapiga shuti, jamaa ni hatari. Jamaa ni bonge la striker namba 9 tumepata. Tutachukua ubingwa mpaka klabu bingwa tunabeba. Hii namba 9, hii namba 9 iliyoletwa na injinia umeiona vizuri wewe? Au watu kwa kweli afunga funga? Natoweni hadi. Zikipita mechi 5 namba 9 niliyoisajili ijafunga, naomba wanipige makofi.
Tanzania nzima una.
Narudieni tena kwa akili yangu timamu. Hii striker ambayo nimeileta, injinia aliyoileta, akicheza mechi 5 hajafunga hata huyu. Naomba wataponiona washabiki wa Simba wanipige makofi, wanilishe na simenti kwenye tumbo langu. Ikipita mechi 5 hajafunga, ile striker namba 9 ndio ileta Guede ile ambayo inakula kuku watatu, ni lirefu, limepanda, linakimbia, linapita boda boda. Si wewe unajua ile.
Lakini kutoka Simba hapa Umar Job, Michael Fred Koblani wameshafunga kwenye mchezo dhidi ya dhidi ya Tabora United wameshafunga. Kipi kinachomfanya Guede asubiri kufunga?
Guede ndio maana kwambia mazoea ni bado hajajua. Hata Mayele alipokuja alikuwa atafanyeje? Alikuwa hajapata mazoea. Huyu jamaa mazoea bado. Mechi ya kwanza ya Kagera tuhesabu, aliingia kipindi cha pili. Hii ndio tunaanza kumhesabia. Ndio maana nikaweka mechi ngapi? 5. Huyu Guede ni mchezaji, kuna Pacome pembeni pale. Kati kuna Ucho. Ndugu mwandishi wa habari, unataka Yanga gani? Tunataka Yanga gani sisi? Yanga iko bora, Yanga iko sawa. Ndio maana sasa hivi nataka niongelee Simba kidogo. Washabiki wa Simba mnaona kwenye vyombo vya habari, huo ni ukweli. Kila siku naongea hili neno. Mtu ambao kila siku kipato chake ni 5,000, kila siku akienda kazini ni 5,000. Kuna siku atapata bahati tu atapata 50,000 hata kwa mwaka mara moja. Simba ni mbovu, ila juzi imepata bahati ya kumpiga mtu chuma ngapi? 4. Wasije wakajiona ni wazuri, itarudi pale pale niliposema kwenye 5,000 5. Kesho ana kibarua na nani? Na Azam.
Azam FC.
Sasa kama mechi ilikuwa mwezi wa 12 imesogezwa mwezi wa kwanza, ni uoga wa Simba.
Ni ratiba tu za AFCON, ratiba za Mapinduzi.
No, wameongea ongea haya haya, tuje upande wa pili. Azam sana uwanja mzuri sio Tereza. Kwa nini sasa Simba asiomba achezee hapa? Anampeleka Mwanza.
Simba ndo mwenye maamuzi ya kuchagua uwanja wa nyumbani hivi sasa.
So maamuzi anajua huyu atanifunga. Simba ni muoga muoga. Natoweni hadi. Kesho kuna mechi. Wanaobeti wanisikilize mimi. Kama wewe unataka kubeti, nisikilizeni mimi nitachokisema. Usipofanikiwa na kurudishia hela zako, na usipo unipige makofi, weka milioni laki. Simba kesho na suluhu. Mechi ya kesho pacha. Weka hivyo beti. Usipofanikiwa nifuate, nipige makofi na nitakurudishia hela, nikate kichwa, kipeleke kwa Mwijaku kwenye jumba jipya. Na serikali isingilie. Kesho mechi ni pacha.
Kwa ubora huu ambao amemuonyesha Simba, Abdelhak Benchikha kajipata.
Simba na ubora gani ndugu mwandishi wa habari? Kuliko Azam kuna Feitoto, kuna nani Dude pale, kuna kipa. Simba inabomolewa na Yanga tu. Kesho Simba anapacha. Anapiga nini? Pacha. Na Simba kesho asipokuwa pacha, naomba washabiki wa Simba popote utaponiona sasa, William Emediali Mwijaku mtaponiona popote pale, niendeni nipeleke Ubungo Plaza kule gorofa la juu nirushe na serikali isingilie, waniache kabisa. Kama Simba kesho atafunga pacha.
Turejee kwenye mchezo wa leo, Mashujaa akiwa na nafasi ya 15, michezo 13, alama zake 9. Ni kama anataka kufufukia kwako, ni kama anataka arejeshe makali yake yale. Kipindi hicho anaanza kucheza ligi kuu ya NBC Premier League. Anataka arejeshe makali yake kwake.
Mashujaa kaenda Mlimani City mandazi kujiuza, lakini Mlimani City kuna baga, kuna mayai, kuna vitu vya hatari, lakini ni mtu kapeleka mandazi Mlimani City na yeye mtu ataokota. Hapa anakuja kuacha pointi zangu 3. Mashujaa, hiyo ni lazima. Anapigwa chuma 2. Si nilichokiongea mmekielewa ndugu mwandishi wa habari? Yaani kule Mlimani City kuna mabaga, kuna manini, vitu vya vyakula vya mabosi. Sasa kuna mfanyakazi kenda na mandazi, kenda kuchanganya, ndio Mashujaa leo kajichanganya. Yule ni mandazi tu. Anapigwa goli ngapi hapa? 2 na dai Yanga Africa. Huo ndio ukweli. Anaacha pointi 3. Labda sio sisi. Anaacha pointi ngapi? 3 hapa. Labda sio sisi. Yanga hawezi kufungwa bwana. Ndugu mwandishi wa habari, ukiongelea Yanga ongelea Real Madrid, Barcelona, yale madude ya Uingereza kule. Ile ukiongelea Simba ongelea vimitibwa hivi vitoto vya chini chini. Itafikia hatua sisi hapa washabiki wa Yanga sisi tucheze na Simba tutamfunga. Simba mpaka aje asajili.
Inabidi huyu nani Mo amuite injinia ampigie magoti. Tunaomba tuambie unapita pita wapi injinia. Injinia akiwapa akili kidogo ndo atakuwa, lakini wakileta dharau hawataki kuiomba Yanga ushauri, Simba itakuja kufeli. Inabidi sasa hivi wakubali kupiga magoti waombe Yanga ushauri. Yanga itampa ushauri, Simba kidogo atainuka. Na nataka niongee ni ukweli. Klabu bingwa, kombe la klabu bingwa, timu ya kwanza kwenda kombe la klabu bingwa Tanzania itakuwa Da Yanga Africa. Ya pili itakuwa Mtibwa, ya tatu itakuwa Azam, ya nne, ya tano kuna zingine zimeshuka daraja huku zimeshuka zitakuja kuchukua. Timu ya mwisho itakuwa Simba. Huko wewe haupo, mimi sipo. Yaani kila kitu mpaka uwanja wa Taifa ushabomoka kwa ajili ya uzee. Ndio Simba itakuja kuchukua kombe la klabu bingwa huko miaka 10,000.
Kwa shukrani leo Mashujaa anakaa. Kipi ambacho kinakufanya useme Mashujaa anapotea?
Ni wachezaji. Ni wachezaji ni wasajili, ni wazuri, wanakimbia, wanapumzi, kuna kati, kuna pale, kuna Ucho, kuna Ziziki, niko vizuri, kuna striker mpya, kuna viongozi. Kwa hiyo ndio maana kwamba nina hela, kuna JSM ana hela zake, anawalisha. Chakula wanachokula mchezaji mmoja wa Yanga kwa siku ni kama laki na nusu. Sasa Mashujaa anakula miogo, bamia. Sasa atakuja afunge mtu anaokula vizuri. Mijitu inakula mpaka mavyakula manini. Watu wanapewa raha, kuna watu wanaofanya massage wachezaji wa Yanga, kuna mtu anakaa na anawategua ubongo. Sasa Mashujaa wanaenda mitaani kula miogo miogo, waje wachukue migimbi yao wailete hapa kwa Yanga Africa. Ndugu mwandishi wa habari, mimi sikujibu. Acha masiara hapa, lazima wapigwe. Na wanajua tunaenda kufungwa na Yanga Africa. Goli ni 2.
Basi shukrani.
Na mimi nakushukuru.